Licha ya maumivu makubwa sana ambayo Zuchu aliweza kuyapitia pindi tu ambapo aliweza kupata jeraha katika mguu wake, kwa sababu alizungumza na kusema kwamba alipata jeraha katika mguu wake, hivyo huenda asipate nafasi ya kuweza kushiriki katika tamasha hilo ambayo ilikuwa linaendelea huko Nigeria na vitu kama hizo. Lakini Zuchu alifanya kitu ambacho ni cha kipekee sana, kwa sababu swala ambalo ameenda kulifanya ni swala ambalo linawakilisha Tanzania kiujumla, kwa sababu ni msanii pekee Tanzania ambaye alipata nafasi kubwa ya kuweza kuperform katika tamasha hilo la Africa Day ambalo liliweza kufanyika huko Nigeria na vitu kama hizo. Kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zuchu amekuwa mpambanaji mzuri sana katika mziki wake, na mara nyingi huwa amekuwa akifanya vizuri katika mziki wake, lakini pia kila siku anazidi kuonyesha kwa Watanzania kitu kipya ambacho anacho katika mziki wake na vitu kama hizo. Watu wengi walitegemea kwamba Zuchu baada tu ya kuweza kupata hilo jeraha katika mguu wake huenda asingeweza kushiriki katika hiyo performance huko Nigeria, lakini aliweza kuonyesha watu kwamba ni mzalendo, lakini pia anajali sana kuhusiana na kipaji chake na vitu kama hizo, kwa sababu ni mtu wa pekee kabisa ambaye angetambulisha Tanzania, basi aliweza kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuitambulisha Tanzania na kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi. Kwa hivyo Zuchu kwa maumivu makali ambayo alikuwa nayo ya mguu, lakini pia hakuweza kushindwa, yani hakushindwa kwenda huko kuweza kuiwakilisha Tanzania. Wengi walishuhudia kitu ambacho Zuchu aliweza kukifanya, kwa sababu alifanya kitu ambacho kila mmoja aliki appreciate, lakini pia aliweza kumpigia saluti Zuchu kwa kile kitu ambacho aliweza kukifanya. Licha ya maumivu makubwa ambayo Zuchu alikuwa nayo, maumivu ya mguu, kama jinsi ambavyo tunafahamu katika upande wa goti ukipata jeraha basi huwa inauma sana, lakini pia mara nyingi huwa inakera. Lakini kwa upande wa Zuchu alisema kwamba hata kama nina maumivu basi itabidi niweze kufanya hiki kitu kwa ajili ya Watanzania, lakini pia kwa ajili ya kutangaza Tanzania kimataifa zaidi. Kwa hivyo Zuchu alifanya kitu kikubwa ambacho watu wengi wameweza kumpongeza, kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine labda angeangalia kwanza majeraha yake na mwisho wa siku asingeweza kwenda kuperform huko Nigeria. Lakini kwa upande wa Zuchu alisema kwamba kwa sasa inabidi niache majeraha pembeni, hata kama nasikia maumivu, lakini niweze kufanya kitu ambacho kitawafurahisha Watanzania, lakini pia niweze kuitangaza nchi yangu kimataifa zaidi. Na ni kweli Zuchu aliweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu tumeshuhudia kitu ambacho amekifanya ni kikubwa, kimeweza kuitangaza Tanzania, lakini pia kitu hicho ambacho amekifanya Zuchu kimeweza kupendwa na watu wengi zaidi. Tunafahamu kwamba wakati Zuchu ana perform pale aliweza kufunga kitambaa katika goti lake, kitambaa ambacho kiliweza kufanana kabisa na nguo ambazo alizovaa. Kwa watu wengi labda kule Nigeria walihisi kwamba ni urembo tu ambao Zuchu ameuweka katika mguu wake, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni jeraha kubwa ambalo Zuchu aliweza kulificha na kile kitambaa. Lakini alivyokuwa anaendelea kuperform, kitambaa kile kiliweza kudondoka, lakini hakuweza kuacha kuperform. Aliperform licha ya kwamba watu wengi waliona kwamba kuna jeraha katika mguu wake, lakini Zuchu hakuweza kuacha kuperform, aliweza kuendelea kuperform na mwisho wa siku akamaliza vizuri na vitu kama hizo. Kwa hivyo Zuchu aliweza kufanya kitu kizuri ambacho kila Mtanzania aliweza kumpongeza kwa kile kitu kikubwa sana ambacho aliweza kukifanya siku ya jana ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 5 ya mwaka 2022. Sasa nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kuhusiana na hili ambalo Zuchu ameweza kulifanya. Licha ya kwamba alikuwa na majeraha na maumivu makali ya mguu wake, lakini aliweza kuweza kufanya show hiyo kubwa ambayo ilikuwa inafanyika kule Nigeria na vitu kama hizo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Ulikuwa umetisha ile kinoma noma.